Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Tuko katika Kibao Kiche katika eneo la Kaloleni. Tuko hapa kwa minajili ya kuja kuendeleza silsila ile ile ya kusambaza maji katika vijiji ambavyo viko katika maeneo ya Kaloleni, na hiki ni kijiji cha 8 ambacho tumeweza kufikisha maji kama mnavyoona. Tuwaambie maahwati wetu hawa ambao wameweza kuusimamia mradi kama huu katika kumi hili la mwanzo la ashru min Dhulhijja, tuwaambia jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa imani ili muweze kusaidia jamii kupitia miradi yetu yote ile ambayo tuko nayo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Sasa na au usifanye kitu bwana. Sawa? Usiweke pause, usiweke chochote, sawa? Umeweka pause? Usiweke pause. Maana hii ni mic yaendana na hiyo. Na kwa bahati mzuri katika kila kijiji ambacho tunachokwenda kupeleka maji, mara nyingi huwa msikiti pia una changamoto ya maji. Alhamdulillah, maji kama haya huwa inakuwa ni sababu ya kuyaeneza kwa msikiti na kwa jamii. Kwa hivyo ni kheri juu ya kheri hii ambayo mumeweza kuisimamia maakhwati wetu kutoka Oman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi ni Ustadhi Juma Tsama na ndo imamu katika msikiti huu wa Kibao Kiche. Tunashukuru alhamdulillah ndugu zetu Waislamu kwa kutukumbuka wakati kama huu, kutuletea msaada kama huu wa maji ambao kwamba ni jambo ambalo tulikuwa tunahitajia sana. Na hapa kwetu mara nyingi watu wanachukulia maji kutoka hapa kwetu, na vile mmeleta hapa, basi na imani kwamba wakazi wa hapa watapata maji kama haya na watashukuru. Na pia tunaomba pia ikiwa kutakuwa na msaada mwingine inshallah, basi muweze kutufikishia inshallah. Jazakumullahu khair. Walillahi.